Anazungumza na yeye. Huyu Nehemia alikuwa anatenda kazi, lakini alikuwa na mzigo ndani ya moyo wake. He had a burden for the people of Jerusalem, maana ilikuwa imepomolewa ukuta wa Yerusalemu, na yeye moyo wake alikuwa amejawa na upendo ya watu yake ya Yerusalemu. When the community imepomoka, the leader has to raise up with a burden of building the community pate kuendelea. And I want to believe that the same leo tumekuja kwa sababu ya kazi ya ujenzi ya kujenga ukuta ya nyumba ya Mungu eneo hili la Uasin Gishu kwa makanisa ambayo imetajwa. But there was a challenge in the same. Mtumishi huyu wa Mungu, though he was invited, unasikia invitation to come to honor, but he was so sensitive about the invitation. And I want to say this, not every invitation is an opportunity. Of God, he was so much sensitive about this invitation. He had a discernment that it is not who seeks your attention as a good intention about you. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu kanisa letu 19 imekutana hapa, imekuwa na good intention, wakaribisha viongozi wetu leo ili tukaweze kujenga ukuta ya Yerusalemu. And for information, wandugu wa watumishi, William Ruto is a Jerusalem, na tumekaribisha kila mtu kuja hapa ili aweze kutenda kazi. But the good thing about this book, anapo to encourage, is that be careful wewe unaweza kuinteract. Biblia inasema imebarikiwa mtu ambaye anaketi katika baraza ya wenye haki. Leo tumebarikiwa kwa sababu tumeketi katika baraza hii. Ombea kanisa pia iweze kutimiza mwelekezo wao. Nehemiah is a very good role model for all of us. Katika masomo yake ambayo tumesoma, tunasema sitashuka chini ya kuacha kazi ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yangu, nikuje nitangatange na wale watu ambao wana mwelekeo. Praise the Lord. Akasema siwezi kushuka. I was focused on his assignment. Hakuwataka kuachilia kazi ya Mungu. Praise the living God. Ni assignment gani Mungu amekupea wewe? With an assignment. Hakuna mtu wa bure, hakuna mtu wa hasara. Kila mtu amekuja akiwa na kuhakikisha ametimiza kazi ambayo Mungu aliweka. Wakikuwa focus on their assignment. Every person ambaye Mungu ameita, licha wewe sio mchungaji, sio mchungaji kama Rono, but you have got an assignment to accomplish at the end of the day. You have something to do. Please stick on your assignment and don't look back. Praise the Lord. If you make a mistake, Kwenda kwa ile makaribisho. And you know, tulipo wachagua viongozi wetu pia, they give us yenu kama kanisa, na tunawaombea. Kila mtu alipata nafasi ya kuongoza kwa sababu ya maombi. Starting from our president, the church really took time to pray so much. And even the leadership of the current is a godly leadership, kwa sababu even the president himself, and I like the way president anafanyanga kazi yake. Anasemanga hivi, muniwaje kwanza nimalize ile kazi ambaye nilisema ninawafanyia. Si ni kweli? Viongozi wetu pia kama wanachunana hivi, wanachunana hivi, tunaanza kujiuliza walikosa kazi ambaye wanafanyia wananchi ama ni nini? You have an assignment kama Nehemiah. Wewe umepewa jukumu kiongozi kutimiza makusudi ya Mungu na usishuke chini. Don't come down. Any person who leave the responsibility yake na kushuka chini anakosa kile Mungu aliweka ndani ya maisha yake. Hello? Bwana Yesu asifiwe. And sisi kama kanisa tukiwaombea, tunaombea kila mtu usiwahi kushuka chini kwa mwito yako. We thank God. Even our deputy president akiwa hapa, mara mingi tunasikia na changamuka kabisa kujenga mwongozo ya rais wetu president. And he's not coming down. It's only when we invite as a church anakuja. Tunakushukuru sana Deputy President George Kindiki. Mungu akubariki sana. Wewe kweli unatupenda. What was in his mind of Nehemiah? He said, I'm carrying on a great project and I cannot come down. Ambia mwenzako, wewe umeshuka chini mahali ambayo Mungu alikuweka. Nauliza hivi, sema, uliza mwenzako, wewe umeshuka chini kwa ile kazi Mungu ambaye alikuita wewe kufanya? Bwana amsemi. Eh? It's only engineer Suti ndio anauliza mwenzake. The rest tunanyamaza. Uliza mwenzako, wewe umeshuka, ulipewa jukumu, wewe umemaliza kwanza ile unafanya ama unakuja kusumbua? Bwana Yesu asifiwe. Kuja kunisumbua tena. Praise the Lord. I want to encourage our leadership here in Uasin Gishu. Kale ni Nandi ngotuya weri tunapenda sana. Tukiangalia kutoka our governor, tunampenda Governor Jonathan Bii kwa sababu is just as polite as it is. Tunapenda huyu kiongozi Ijito senator, na tunawatambua kama viongozi. Tuna MP wetu huyu DK ambaye yuko hapa pamoja na sisi. Kale ngolia ingosis kokwane president eng akwek tugul ko somok. Ingosis otinye boisietab Jehova ak kemeche keker osuldoe. Kikiyai kasit koboto governor, our former governor ne senator nguno, nekilosune Jehova kabisa amu kiyote emoni murenon ak kwai boisiet nekikitambuan for 10 years. We salute you, Mr. Mandago. I know. Mimi najua mimi naongelea sana you to death. Amache ocher kokweng'wong, tusikubali Uasin Gishu watu watoe kelele. Hatuwezi kubali kama kanisa.
Kama kanisa tunasema dawe. Praise the Lord. Tunataka watu waweze kuheshimu uongozi ambaye Mungu aliweka kila mtu kwa wakati wake. Praise the Lord. That is why this man say, I am carrying on down. Therefore, our leadership, we want to encourage you and we love you. Kimeche ochamye. Kimeche ochamye. Kimeche ochamye amu kitingenok heshima ne inegei. Kanisetab Jehova kimeche osaa. Ak ameche amwoiwok, kitinye authority nekonech Jesu. Kikase anan makikase? Amen. Ngot keng'alase tisik ak kemwa kele kimeche kouni, kowendi kounot. Mawendi iman? This has to make sure that he accomplished his project on time. And I can tell you, he worked for 52 months. Yeye akamaliza kujenga ukuta ya Yerusalemu. Kwenye kitupche, I want to believe ya kwamba uongozi ile tuko nayo kutoka katika kanisa, kanisa ndio naanza uongozi, ndio watu waanze kufuata kanisa. I remember when our governor, wakati one day alikuja kwangu akaniongea, nikamwambia governor, I'm very sorry my brother. Mimi najua wewe umetupwa mara mingi kwa hii kiti ya MP. Sijui hii yenye unataka kuomba kweli utatoboa. Mageu unaanguka, unaamuka unaanguka. Sasa hii kweli yenye ya kaunti utaweza? Lakini siku moja nikatubu, tulikuwa na yeye nikamwambia, ndugu, nimetubu kwa sababu Bwana amekusaidia na umefika hapo. Si ni kweli? Leo yeye ndio governor ya Uasin Gishu na tunashukuru kwa sababu is carrying on the work of the Lord in this Uasin Gishu County. Our judge, what is our business kama kanisa? It is to pray for the leadership. It is to encourage every leader mwenye Mungu ameweza kuinua kwa wakati wake. Wacha niwaambie, tuko na enemies katika uongozi wowote. Iwe kile kizuri Mungu ameanza kufanya. They are still against the good work. Even to death. Wangali wanapikana, wangali wanakaribisha taji hii. Mimi nataka kusema, if God has called you, usiwahi kusikia Sanballat na Tobia. Weka. Makanisa siku hizi unapata pia siasa imeingia huko. Kuna fujo, watu wanapikana, watu wa siasa wanapikana. Sasa unakosa kuelewa who is supposed to be the light. I want to encourage the church. The way tumekuja pamoja namna hii leo, tumekuja ili tukaweze kuonyesha umoja ya undugu ya kwenda mbinguni kwa Baba wetu wa mbinguni. Praise the Lord, the church. And if we do that, kama tukifanya hiyo, tuta influence even the political leaders. Wataanza kuheshimiana, kupendana na kufanya kazi kwa umoja. Mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba at this time tuweze kusikia sauti ya Mungu kama Nehemia alivyosikia. There's a lot of accusation in leadership. When you do good, there are some people ambao wanahitaji, hawataki kuangalia kazi kizuri. Therefore, I want to encourage all of us, ninapomaliza mahubiri yetu ya leo, God can complete what he started. Amen. Mungu anaweza kukamilisha kile ambaye alianzisha yeye mwenyewe. Ujiulize, mimi Mungu alianza hii uongozi wangu ama mimi mwenyewe nimeanza? Viongozi ambao tuko hapa wa kanisa, the Lord is faithful, na Mungu atamaliza kazi ambaye alianza mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kumaliza ile kazi isipokuwa yeye aliyekuita yeye peke yake.
Ak amoche amwa kora kouni ale even our leaders kimwoe kongoi ak kesoiwok. Kito nekikotoi Jehova, kile kitu Mungu alianzisha maisha yenu, uwe kiongozi wa aina yoyote, uwe MP, uwe MCA, uwe gavana, uwe senator, Mungu atamaliza kazi hiyo. Hakuna mwanadamu atamaliza. Amen. Hakuna mwanadamu atafanya nini? Atamaliza, isipokuwa Mungu mwenyewe atamaliza. Praise the Lord. Mimi nasikianga mheshimiwa wangu, rafiki yangu Sudi anasemanga 2032 nitakuwa namalizia hapo. Who knows? Kama Mungu atangaza bado anahitaji wewe kuendelea. Na hii maendeleo mingi wewe unamwagia watu, unafikiria unaenda wapi? Ama uende mapema. Ukitaka kwenda kuja nikuombee uende. Despite opposition, the wall was completed in 52 days. Despite, haijalishi kutakuwa na opposition katika serikali yetu ya Kenya, lazima miaka ambayo Mungu aliweka ya 10 years ya president wetu William Ruto amalize kwa wakati wake. Amen. Praise the Lord. And that is what it is confirmed by God. Mungu ameconfirm hiyo, atafanya hivyo. Obstacles do not necessarily mean you are on the wrong path. Challenges may be evidence that your work matters a lot. Haijalishi kama utakuwa na challenges kiasi gani. Finally, let me just conclude by saying this. The chapter of Nehemiah chapter 6 teaches that destruction, intimidation, false accusation, and fear are common tools used to stop people from fulfilling their purpose. Nehemiah overcame them through discernment, by focus, prayer, integrity, perseverance. I want to encourage every leader ya kwamba ukuwe na hiyo discernment spirit ya kusikia, is this what God is telling me? Kanisa, Mungu anahitaji sisi tuweze kufulfill uongozi hii kwa namna ya kuombea nchi yetu ya Kenya. For many believers today, Nehemiah chapter 6 is a reminder to stay committed to God's callings and not allow distraction or fear to pull them away from the work they are meant to do. The spirit of Nehemiah response can be summarized as, I am doing a great work and I cannot come down. Hello, maliza kusema mimi ninafanya kazi ya Mungu na siko tayari saa hii kushuka wapi? Chini. Sema namna hiyo, niko tayari kufanya kazi ya Mungu na mimi siko tayari kushuka chini. Hivyo ndio Mungu anatosha. Mungu anafanya nini? Kwa hivyo mheshimiwa wetu Profesa Kindiki, sisi tunakupenda sana sana sana. Tunakushukuru kwa kuchukua nafasi yako kuwa na sisi kama kanisa na mpendwa wetu Rais William Samoei Ruto. Tunaona kazi yako. Ukisema fire sio fire, tunajua ni fire. You are very strong as hata tulikuwa nashangaa kwa nini mliwaste hiyo muda ngine badala hiyo ngaingia ile uongozi ambayo ilikuwa. Sijui kwa nini. Hiyo negotiation mlifanya hii kwenda mzuri. Ilikuwa ni distraction completely. But imagine when the time you came, the few hiyo miezi, hiyo karibu mwaka mmoja hivi, tumeona fire kweli ni fire. Na tunasema karibu sana mheshimiwa wetu. Sisi kama wa viongozi na kanisa letu la Kapsang na Uasin Gishu at large, tunataka kusema sisi tunakupenda sana. Tunakushukuru kwa kukubali kuitikia mwito wetu. We'll be praying for you. Don't come down. Usikubali kushuka chini. Fire yasio mpaka 10 years ishe. Praise the Lord. And we are seeing God has really mentored you in a very good way. Tunakuombea neema ya Mungu. Tunakupenda, tuna kiu sana. Uambie President, sisi kama wana Uasin Gishu tuna kiu sana. Lakini tunashukuru kwa sababu ametuma wewe. Tukiona wewe tunaona President. Usikae mbali na sisi hapa.
Kama president anazunguka huko, wewe kuja nyumbani hapa kwa governor iko maziwa. Ukikuja kanisa yangu, kanisa yetu 19 tuko na maziwa, unaweza kunywa maziwa hapa na pale, na tunasema usishuke wapi? Chini. Stick on the calling the Lord has called you to do. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, I want to bless you as you leave this place. Ukifanya kazi na kurudi kazini mahali pale Mungu atakupeleka, ufanye kazi, ujue tunakupenda, tunawaombea kama serikali wetu. Kijamo, kama ungesikia lugha ya Kalenjin, I'm sorry usikii. Kama wale jini chito. Hii chito newendi ole loo ak iyoe tuguk kainetab Jesu. Wacha tusimame kanisa sote tuweze kuomba, alafu kisha tuweze kumaliza sehemu ya ibada, alafu tutaweza kuongozwa na viongozi. Itathibitisha maombi yangu ni kwamba tuseme sitashuka chini kamwe, maana niko na mwito wa Mungu. Tuombe. Baba wetu Mungu, ushukuriwe milele na upewe sifa. Wewe ni Mungu ambapo hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru kwa ulinzi na kwa upendo wako. Tunaomba ili Mungu we vizuizi pasipokuwa na kelele katika Uasin Gishu County ya serikali yetu. Uasin Gishu ni mji wa amani. Uasin Gishu ni mji ambaye amebarikiwa. Uasin Gishu ni mji ambaye amepewa nafasi katika taifa letu la